Kutana na wasanii wa vichekesho Kudevela na mwenzake Mbela waliojipatia umaarufu kutokana na uchekeshaji kwenye filamu mbalimbali. Safari yao katika tasnia ya uigizaji ilianza huku wakiunda vikundi vidogo vidogo vilivyofahamika kama umoja wa wasanii huko Tunduru wilayani Songea.
Najua kama nimefanya mahesabu yaliyo sahihi, manake
Uhalisia tumeanza 2009.
2009.
2009 ndo umeanza kupambania kwa.
Licha ya kufanya kazi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini bado mafanikio yao yalichelewa na hawakuchoka kusubiri.
Wana kitu, watafika mbali.
Mm.
Yaani kama ni Mungu ndo aliongea hicho kitu. Kiuhalisia ndo kama hivi hatua leo mpaka hivi tunakutana na Mike kama hivi hapa hivi. Ah, Mungu hapo huyu.
Mungu amebariki.
Mimi Mungu akisemaga, mimi mtu anayesema Mungu anasaidia huwa anakataa. Mungu asaidii.
Mungu anafanya.
Mungu anafanya.
Huwa anafanya.
Umaarufu wao ulikuja kutokana na misemo mbalimbali wanayoitumia kwenye filamu zao kama vile kuza kwa wende na misemo mingine.
Kuzaa kwa wende bwana, ile ilikuwa ni wazo.
Ah.
Na lile wazo lilipatikana tukiwa location.
Yes.
Sasa kameramani aliyekuwa anatushuti ile filamu anaitwa Wende.
Ah.
Karibu kwenye exclusive. Hii ni Alfa TV, jina langu naitwa Betram Chopa.
Mbela, wewe majina yako kamili ni nani?
Mimi naitwa Saidi Mbela.
Ah, Saidi Mbela, okay. Au kutoka mbali sana kwenye
Jina lenyewe la Mbela ni ugali tosha huo hapo. Kwa hiyo niliona tu nilitumie Mbela ili mambo yasiwe mengi.
brand hiyo tunasema. Kudevela wewe?
Mimi bwana naitwa Mohamed Mbaraka Hassani alimaarufu Kudevela au Hakuma Lumba, mwanzishi wa miogo ya dini chago maji muhimu akisamu.
Mm.
Mimi najua mambo ya kichuguu jembe na bili kate, unaona jembe juu mpini chini kuna kuchanga hiyo hapo. Ya. Kudevela hilo hapo ndio jina la dagaa hilo mtaani, mpaka uyoga unapatikana kwa ajili ya jina hilo hapo.
Ah, okay.
Ya.
Na Kudevela ilikujaje?
Kudevela hii ilikuja kwa sababu before nilikuwa nafanya biashara kwenye soko Ulia.
Mm.
Kama ilivyo hapo na Chongoya sokoni hapo nilikuwa na meza.
Mm.
Sasa mi bwana, Kudevela tafsiri yake ni jina ambalo linaendana na mtu ambaye wa kudakidaki sana kwenye mambo ya tungi haya. Sasa mi tungi situmii, lakini namna ninavyotembea unaweza ukasema mshikaji kavesha.
Mm. Mm. Bana wewe haunywi kabisa
Ni kaka vilevi tofauti.
na uvuti kile gani unakipendelea?
Sivuti asili ya kilevi ninachokipenda mimi ni kazi. Mi bwana ulevi wangu kazi.
Kwa upande wako Mbela pia?
Mimi sio, sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, yaani mimi nipo nipo tu kama unavyoniona, nipo nipo tu.
Okay.
Hakuna kilevi chochote ninachopitia.
Kwa mara ya kwanza ni nani aliwakutanisha mkaanza kufanya kazi pamoja?
Kwa mara ya kwanza kabla hatujakutana kufanya kazi kwa pamoja, ni kwamba kule kwetu kulikuwa na umoja wa wasanii Tunduru.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila wiki tulikuwa tunakutana kutana makundi fulani, kundi fulani, kundi fulani, wanakutana pamoja, tunafanya mazoezi kwa pamoja.
Mm. Yeah. Yes.
Lakini ilipotokea siku tunakutana na kundi la ndugu yangu hapa, tukawa tumeonana pale, na ndio ukawa mwanzo wa urafiki mpaka ikafikia hatua tukapata muda wa kukaa kufanya mazungumzo ya kufanya kazi pamoja.
Mm.
Kwa hiyo tangu miaka hiyo mpaka leo hii tunapambana, tunafanya kazi pamoja, ndo kama hivyo Mungu anasaidia.
Okay. Mm. Miaka mingapi sasa kwenye comedy?
Miaka kama 14 hivi.
Oh, mlianza wastani mwaka gani?
Sasa sijajua kama nimefanya mahesabu yaliyo sahihi, manake
Uhalisia tumeanza 2009.
2009.
2009 ndo umeanza kupambania comedy. Na
Sasa mpaka 2024 sijajua hapo kuna miaka mingapi kweli.
okay, ni muda. Na mpaka mnapata fame ile watu wanaofahamu sana, ilikuwaje?
Jibu.
Yaani uhalisia kwamba hizi kazi zetu zimetofautishwa, yani kuna mgawanyo wa hizi kazi.
Mm.
Kazi ni moja.
Ndio. Ndio.
Kuna namna ambavyo tu Mungu anaamua kukubless kwamba watu nyinyi mmezaliwa kama ni sanamu fulani hivi, yani kuja kuongezea watu siku za kuishi. Hiyo huduma ipo kwa binadamu juu.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna ambavyo, kwa sababu wakati nakutana mimi na jamaa hapa nilikuwepo kundi tulikuwa tunafanya mazoezi zaidi ya wasanii 30 na kitu.
Mm.
Lakini katika kundi hilo kitu ambacho wewe hujui ndugu mtangazaji, ni Mungu tu akaamua kutunyanyua sisi kwenye hilo kundi la watu 30 na kitu hilo hapo, kwamba hao jamaa mbone kama wana kitu watafika mbali.
Mm. Mm.
Yaani kama ni Mungu ndo aliongea hicho kitu. Kiuhalisia ndo kama hivi hatua leo mpaka hivi tunakutana na Mike kama hivi hapa hivi.
Ah, Mungu hapo huyu.
Mungu amebariki.
Mi Mungu akisemaga, mi mtu anayesema Mungu anasaidia huwa anakataa. Mungu asaidii. Mungu anafanya.
Mungu anafanya.
Mungu anafanya.
Anasaidia Mungu, na maana wewe muamini Mungu, muamini Mungu.
Sawa. Utasikia Mungu anasaidia. Mungu anawezesha, Mungu anafanya.
Au Mungu akubariki. Mungu anakubarika bro. Wewe huwezi kusema Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Mungu anakubarika.
Mungu anakubalika.
Bwana, tuko na wazee wa kuzaa kwa wende, tuko na Kudevela lakini pia tuko na Mbela.
Yeah.
Hawa jamani kati ya washikaji ambao wanafanya comedy na kama ambavyo unasikia mazungumzo yao pia ni ya kicomedy comedy. Sasa ni nani kati yenu akiwa hayupo kazi haifanyiki?
Amna. Yaani hapa nikibaki mimi kazi zinaenda, na akibaki mwanangu sana hapa kazi zinaenda. Kwani uzuri sisi wote ni waandishi.
Okay.
Huyu ni mwandishi, kazi zote ambazo zinaiti vichwa vyetu hivi.
Mnaandika wenyewe.
Ya, hatujawahi kununua story bro.